Mwagala, dada, kwema?
Kwema.
Uko vyema?
Mungu ni mwema kila wakati, niko salama kabisa.
Asali umekuja nazo, lakini mara mwisho umeniuzia asali nipo Kinondoni.
Asali zipo dukani, tena mzigo umeingia leo na vijana wangu walikuwa wanapaki dukani. Kwa hiyo ukitaka lita 1 17,000, lita 5 85,000, lita 3 50,000, lita 2 35,000. Kwa hiyo zote package zote zipo, mpaka robo lita shilingi 5,000 ipo.
Mpaka robo lita ipo.
5,000, nusu lita 10,000 ipo unapata. Kwa hiyo ni wewe tu, karibuni sana AMC Asali Shop tukuhudumie.
Upiga tangazo.
Kabisa kabisa. Afu clip yangu Nimejiongeza.
Umejiongeza.
Maisha yenyewe ndo haya haya.
Sawa. Christina, kwanza mimi nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa sababu sasa hivi karibia robo tatu ya watu niseme nikimuona hana jezi ya TRA basi nitamuona na zile form 6. Hongera sana na mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kusema kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini bado hatujafikia ile target ambayo tunahitaji. Tunatamani kuona nchi nzima inavaa jezi ya TRA United Sports Club. Na hicho kitu tunaamini tunakifanya, na baada ya kuleta jezi zetu nitapita mkoa kwa mkoa kutangaza jezi na kuuza jezi zetu za TRA United Sports Club. Kwa hiyo muhimu ambacho napenda tu kuambia Watanzania wengi sana wamekuwa wakiulizia jezi, niwaambie kuanzia mwezi wa 12 Mungu akituweka hai, kabla mwaka huu hatujamaliza, tutakuwa tumeshaleta jezi na tutapita mtaani kuziuza. Yaani kama ambavyo nimekuwa nikifanya hamasa ya mtaa kwa mtaa, pia ile mtaa kwa mtaa, kijiji kwa jiji. Safari hii nikirudi Tabora nitafanya hamasa ya nyumba kwa nyumba. Kwa maana kwamba nikifika kwenye nyumba ya mtu nagonga mlango, hodi karibu, nakula na ugali, nauza jezi, na tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na timu yetu ya TRA.
Uza jezi.
Kwa hiyo ambacho napenda kuzungumza tu ni kwamba tuna enjoy kuona Watanzania kwa namna ambavyo wanaendelea kuipokea timu vizuri na wanaendelea kuisupport vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi kusema ukweli hicho ni kitu kikubwa sana.
Ujio wa kocha mpya, nimeona mmetambulisha kocha mpya lakini pia mmemtambulisha fitness coach Ndikumana. Pengine sasa kwa hiki ambacho mmekifanya tutegemee kuiona TRA ikiwa wapi?
Kwanza ujio wa kocha, naamini watu wote wameshtuka.
Wameshtuka kweli kweli.
Kwanza watu wameshtuka kwa sababu katika timu ambazo zimewahi kutambulisha kocha na akawa kocha kweli ni TRA.
TRA unasema kweli.
Yaani katika timu ambazo zimetambulisha makocha. Jamani, tuko hapa tunatambulisha kocha. TRA ndio timu ya kwanza kutambulisha kocha bora.
Meneja vipi?
Sasa tutambulisha meneja. Yaani unajua mimi huwa naperuzi simu yangu. Naangaliaga.
Unakutana na nini?
Nakutana na vitu hivyo, huyu kaandika huyu. Umeelewa eh? Huyu su kaenda huku, katoka kaenda.
Ani tena.
Sasa jana kuna watu walikuwa wanasema tuna kila sababu ya kujifunza kwa TRA. Kwa sababu TRA ilitangaza nafasi ya kazi ya kocha na ikaleta kweli kocha. Sawa eh? Yaani sisi tumetangaza nafasi ya kocha na tukaleta kweli kocha.
Mkaleta kweli.
Sasa sio wewe unatangaza unasema unaagiza unamwagiza agent kocha kama unaagiza CRISTINA MWAGALA niletea asali ya nyuki wakubwa na wadogo kutoka Tabora. Unaelewa eh? Kwa hiyo sisi lazima tujivunie uwepo wa kocha Etienne, na kusema ukweli amepokelewa vizuri. Wachezaji wamempokea vizuri sana kwa hali na mali. Wakati ule zile tetesi zilizokuwa zikiendelea kwenye mitandao, wachezaji walikuwa wanauliza, madam, hivi tetesi ni kweli au uongo?
Walikuwa nauliza.
Walikuwa wananiuliza, hii tetesi ni ya kweli au uongo? Nikaambia hapana, subirieni muda ukifika mtajua. Kwa hiyo baada ya muda ukifika ulivyofika na kocha alivyotoa Tabora, wachezaji walishangilia sana. Walifurahi mno. Wakasema sasa madam, tumepata kocha. Kwa sababu hakuna mchezaji asiyemjua Etienne Ndayiragije. Yaani hakuna mtu wa mpira ambaye hamjui Etienne, kila mtu anamjua. Yeah, kwa hiyo ndio maana CV yake inambeba. Amefanya kazi kubwa Tanzania kwa mafanikio makubwa, kafundisha timu ya taifa, kafundisha Azam, kafundisha KMC, kafundisha Pamba, unaelewa, alifundisha Geita, amefundisha kote huko alikopita, amepita kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ndio maana kila mtu ametuwekea tiki. Hadi wale wachambuzi wanaojua kuchambua makocha na mifumo yao wameweka tiki. Nikasema wamesema yeye.
Wamesema hii yenyewe.
Kasema hatari na nusu.
Christina, hamkufikiria nyinyi labda pengine kumleta manager kwenye timu kusaidia?
Manager, si manager timu tunaye. Manager tunaye.
Kwa nini sasa yale majukumu
Sasa manager anaendaje kuwa kocha?
mbona kwingine inafanyika hivi?
Sisi Tunaye meneja wa timu yupo, meneja wa timu yupo.
Kwa nini hamkumfikiria sasa pengine yeye ndo asimame pale kama upande wa pili wanavyosimama?
Sasa kwani kazi ya meneja inajulikana? Sisi wewe kuanzia kesho fuatilia benchi letu la ufundi uone kama hakuna meneja. Meneja yupo anatimiza wajibu wake na kocha naye anakuwepo anatimiza wajibu wake. Kwa hiyo sisi hatujawahi kumoverdose mtu kwenye majukumu. Unaelewa? Kwa hiyo meneja anatimiza kazi yake ya meneja na kocha anatimiza majukumu yake ya kocha. Yusuf Ndikumana ni kocha wa fitness, naye pia anatimiza majukumu yake. Kasim Otieno ni kocha msaidizi, naye anatimiza majukumu yake ya kocha msaidizi, ndio? Kwa hiyo sisi hatuwezi mtu ukawa mpishi tukakupa kazi ya kocha, ukawa meneja tukakupa kazi ya kocha, abadani. TRA haiwezi kafanya hivyo.
Kwani majukumu hapo yanaingiliana ukimpa kazi ya manager akapa?
Wewe subiri. Wewe si nani? Wewe si presenter? Eh? Kwani ushiki mic hapa saizi ukanihoji, uka capture picha, uka kamera hapo.
Ndio.
Kwani ushiki kamera pale? Ukachukua Sasa ndo hivyo hivyo, kwa sababu kuna kocha, meneja hawezi kufanya kazi ya kocha.
Sababu kuna kameramani.
Na kwa sababu kuna meneja, kocha hawezi kufanya kazi ya meneja. Unanielewa sijui eh? Ipo hivyo.
Sawa, mna mchezo wenu dhidi ya JKT, maandalizi yakoje, morali ikoje JKT mpaka sasa hivi kuna michezo mingi ambayo amepoteza?
Morali kusema ukweli ni nzuri. Na unajua kingine kama hujui, ngoja niweke simu yangu hapa. Mechi ya kesho ni mechi ya familia.
Familia kivipi?
Unamwona Etienne?
Ndio.
Etienne Ndayiragije. Wakati anafundisha Mbao FC ya Mwanza, kocha wake msaidizi alikuwa Ahmad Ali, kocha mkuu wa JKT. Unaelewa sijui? Wakati Etienne anafundisha nani hii? KMC, Ahmad Ali alikuwepo. Yaani kwenye ile benchi la JKT kuna Ahmad Ali, kuna Enzo Faraji Muya yule kocha wao wa viungo, kuna Rei, kuna Fatuma Jawad. Ile yote familia.
Wote walishawahi kukutana na kocha.
Wote walishawahi. Kwa sasa wewe vuta picha, mechi ya kesho inakuwaje?
Acha bwana.
Kwa hiyo mechi ya kesho lazima itakuwa na msisimko mkubwa, kwa sababu kila mtu anataka kuona hawa watu ambao walishawahi kufanya kazi sehemu moja, sasa hivi wako sehemu tofauti tofauti. Result yake itakuweje? Kutakuwa kuna matokeo gani?
Watauma meno.
Yaani kutakuwa kuna nini ambacho kitakuwa kipo hapa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinakwenda kufanyika kesho. Kwa hiyo maandalizi yameshafanyika tangia tuko Tabora. Na huku ambacho kinachofanyika ni kukamilisha zile taratibu za mwisho. Na mwisho wa siku tunajua mechi itakuwa, pamoja na kwamba tunakuwa ni familia na tunakwenda kwenye mechi ambayo kila mtu anamjua mwenzake. Hapo ndo kwenye ugumu kwingine kuna kuja kuwa na mechi. Kwa sababu mtoto anamjua baba, mbinu zake ni hizi, na baba anamjua mtoto, mbinu zake ni hizi. Au baba anamjua mtoto kama nilimfundisha hivi. Si ndio nilimfundisha asubuhi ukiamka unakunywa chai au unasalimia kwanza au unaenda shuleni kwanza afu unarudi unakula. Kila kitu anakijua, si ndio? Kwa hiyo tafsiri ya kesho ukiacha burudani pia kutakuwa na ushindani mkubwa.
Sawa, mmeanza msimu, malengo ya TRA kwa msimu huu ni yapi? Semaje?
Kwa sasa hivi tunachokifanya kwanza, kwa sasa tunajenga kwanza timu. Tumempa kwanza nafasi kocha Etienne ajenge kwanza kikosi chake.
Tunajenga timu
Baada ya mechi mpaka 5, 6 mpaka 10 kazi itakuwepo.
mpaka watu wazoeane.
Wazoeane kwa sababu timu ishazoeana, ila wachezaji karibu wote kuna ambao wamewahi kufanya kazi na Etienne na wale ambao hawajawahi kufanya kazi na Etienne. Kwa hiyo kwa sasa hivi lazima tujenge kwanza timu. Tujenge ule muunganiko mzuri. Alafu na baadaye tukianza, lakini wakati tunajenga huku tunajenga. Yaani wewe ukiweka tofali, mimi naweka mchanga.
Naeka zege.
Naweka zege, mimi naweka sijui maji. Unaweka hiki, unaweka kile. Kwa hiyo tunajenga ile timu ile katika rhythm nzuri na mwisho wa siku tuwe bora zaidi.
Christina bwana, uliwahi kusema kwamba sasa hivi TRA tukiangalia sio level tena, sio unafananisha na hizi timu za Kariakoo, sijui Simba, Yanga, ni level fulani imefika level za Ahly hivi, timu za huko mbele.
Sasa unaona tumeshuka huko.
Sijamaliza swali.
Maana swali lako sielewi linavyomaanisha Salamu.
Sijamaliza swali Christina. Na nikirudisha sasa kwenye hizi timu zetu nne mimi zinazoshiriki michuano ya CAF. Young Africans kwa sasa hivi ndio timu pekee ambayo imefanya vizuri na kupata matokeo kwa maana ya timu ya nyumbani.
Kwa mimi kunichokoza.
Kwanza unalizungumziaje hili?
Haki. Nazungumzia kuhusu nini sasa hapo?
Unalizungumziaje Young Africans kuwa timu pekee kupata matokeo ikiwa timu ya nyumbani?
Mungu na wanadamu.
Unafurahi.
Mimi nafurahi. Mimi kusema ukweli, cha kwanza nawapongeza kwa sababu michuano ni migumu na makundi ambayo wapo sio makundi mepesi. Kwa hiyo wamekuwa na wakati mzuri wao, wamepata matokeo.
Nawapongeza.
Hichi kicheko chako sikielewi.
Mimi nawapongeza. Jamani, mimi simeniuliza swali. Nawapongeza. Mimi nawapongeza.
Ulimpigia simu Masanza lakini baada ya kupoteza kule ugenini.
Kwanza na muda mrefu sana sijawasiliana naye.
Hujawasiliana naye.
Tuna muda sasa. Tangia msimu umeanza hatujawahi kuwasiliana. Hatujawahi.
Lakini kuna namna ulimuonea hata huruma pengine.
Unajua Singida sio bovu.
Mara ya kwanza sio bovu, lakini tukizungumzia
Yaani unajua nikwambie kitu kimoja. Kwanza kwa hatua waliofikia ya kufika mpaka hatua ya makundi, kusema ukweli wamepambana. Sawa eh? Yaani kwa pale kwangu mimi naweza nikasema siwadai. Kwa sababu unalinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita hawakuweza kufika level ambao wamefika sasa hivi. Si ndio? Ila msimu huu wamethubutu, wamefika huu katika hatua ya makundi. Kwa hiyo hata walivyopoteza ile mechi yao ambao wamecheza kule, nilikuwa naangalia ile mechi. Baada ya kuangalia nikasema kusema ukweli wameimprove kwa kiasi kikubwa. Umeelewa eh? Yeah, wameimprove kwa kiasi kikubwa na kocha wao pia ni kocha mzuri. Ila ni mzuri kwa Singida.
kwa Singida
Mzuri kule, maana sisi tutampigaga tatu. Sawa wakati ule. Sawa Kwa hiyo sasa ambacho napenda tu kuambia, mimi mpaka sasa hivi sijaona timu ambayo itashindwa kusonga mbele kwenye hatua hii ambayo wapo. Mpira una maajabu. Na kwa nini nakwambia hivyo? Unaona Simba? Simba hapa amepoteza kwa goli moja.
ndio
Lakini atakwenda kuwashangaza watu kwenye mechi ambazo atakwenda kucheza huko ugenini.
ugenini. Christina, ulikuwa unaizungumzia Simba.
Kwa hiyo ambacho naweza nikasema mpaka sasa hivi sijaona mtu ambaye labda unaweza kusema kwamba huyu ndo kashayamaliza mashindano yameaga, bado. Yaani bado, kwa sababu kuna watu ambao kuna namna ambavyo huwa nawaelewa. Mechi ya Simba ya juzi nimeiangalia, hawakucheza vibaya sana, ijapokuwa mimi sio mchambuzi, lakini nimeangalia tu, hawakucheza vibaya sana. Lakini mwisho wa siku kwenye mashindano kama haya wale Simba wana uzoefu mkubwa wa hii michuano.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi ukawabeza ukasema kwa sababu wamefungwa hapa sasa ndo basi ndo safari imeishia pale. Hapana. Na mimi ambacho huwa naamini kwenye mpira, mpira bwana huwa una matokeo matatu. Na mpira siku hizi haunaga ugenini wala nyumbani. Unaweza ukapoteza ugenini, unaweza kupoteza nyumbani, ugenini ukaenda ukastruggle ukapata matokeo. Unaweza ukashinda ugenini ukaja nyumbani ukapoteza. Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba kuanzia Simba, Yanga, Azam, Singida, sijaona mtu ambaye kwa asilimia kubwa kusema kwamba eti hawa ndo tayari wameshapoteza. Hapana, kwa sababu hata Yanga ambaye ameshinda pia goli moja unaweza kusema pia naye bado hayuko salama sana kutokana na matokeo ambayo ameyapata. Lakini haimaanishi kwamba atashindwa kusurvive anapokwenda katika mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, fanye vizuri.
Lakini ya Yanga uliangalia?
Mimi nimeangalia mechi zote.
Uliangalia zote?
Mimi zote naangalia. Yaani sijawahi kuacha kuangalia, mimi zote naangalia.
Unasema kundi gumu hapa ni lipi? Kundi la kifo. Maana watu wameanza kuzungumza mara Yanga mara Simba.
Kundi la kifo. Kwenye mpira hakuna kundi gumu wala hakuna kundi la kifo. Kwenye mpira inategemea wewe umejipangaje.
Lakini Yanga wanasema kundi lao la kifo. Wewe umeliona hilo la kifo?
Yani ni wao. Yaani mimi ni wao, ni maoni yao, lakini mimi which I experience kwenye mpira ni namna ambavyo wewe unajipanga. Unaweza ukawa na kundi jepesi na usitoboe.
Usitoboe.
Umeelewa eh? Yeah, kwa sababu kwanza hakunaga kundi ambalo linakuwa na riski sana kama kundi jepesi.
Okay.
Umeshanielewa eh? Lakini kundi gumu linakufikirisha zaidi uweze kufanya vizuri zaidi. Mfano, sisi tunashinda kesho na JKT. Mechi ya kesho sisi inatufikirisha. Umeelewa eh? Inatufikirisha kwa sababu JKT pale kwao ukienda huwa wana namna wenyewe wanafanya mpaka timu inashinda. Ushanielewa eh? Kwa hiyo ule ni uwanja mgumu kwa timu yoyote pinzani. Ukienda pale unapata matokeo, unauma meno kweli kweli. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa mechi ikiwa ngumu, timu ikiwa ngumu inakupa nafasi ya kufikiria zaidi. Lakini tukija kwa lugha kwa upande mwingine kwenye mpira hakuna kundi gumu wala kundi jepesi.
Wala kundi jepesi.
Yaani wewe unavyojipanga wewe. Unaweza ukapangwa na wale vibonde wa chini, alafu wote wakakutoa.
Wote wakakudhibiti.
Pao ukajiuliza, imekuwaje wamenitoa? Umeelewa? Na unaweza ukapangwa kundi gumu na ukatoboa. Kwa hiyo mpira ni namna ambavyo wewe unajipanga.
Sawa sawa, pengine tutegemee TRA pengine hata msimu ujao na yeye ikashiriki michuano ya CAF.
Mungu ni mwema kila wakati. Hicho kitu mimi nakitamani, unajua nakitamani?
Linawezekana? Itakuwaje?
Kwanza nina wivu, naonea wivu hawa wanne wanaoenda huko na wako mpaka hatua sijui ya ngapi hawa. Roho ina yani roho hamna wewe, semaji ni mmoja tu.
Mpaka Masanza sasa hivi anaitwa semaji la CAF. Nani?
CRISTINA MWAGALA peke yake.
Wewe?
Hakuna cha semaji la CAF wala semaji la nini. Mimi ndo rais wa wasemaji wote.
Kuna mwenyekiti lakini
Hakuna cha mwenyekiti mwenye kwenye, kwani ukiwa rais wewe mwenyekiti hamna kitu. Mimi ndio mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vyote. Mimi ndo rais wao.
wewe ndo rais.
Madam President. Yaani mimi ndo rais wao.
Ukiamua uchague sasa makamo kwenye hawa wanne, makamu wa rais,
Makamu sihitaji makamo, mwenyewe naliongoza.
basi hata mshika faili yule.
Mshika faili Ahmed Ally. Yanabia nishikie mafaili yangu.
Kwa vile vifaili vile Ahmed Ally,
Abebe, mimi ndo rais wao.
una nafasi moja ya kuongeza mtu hapo. Una Ali, una Masanza.
Kumwongeza mtu wapi?
Yaani katika hao washika mikoba umepewa nafasi moja umuongeze mtu hapo.
Namuongeza, yani nimeambiwa sasa Madam President ongeza.
Hata mshika mikoba yako.
Sio nimekwambia, nishamwambia na nani Ahmed.
Sasa kuna nafasi moja imebaki. Hebu chagua kati ya wawili, una Ali Kamwe, una Masanza.
Yani ni mmoja tu. Yani sitaki, yani unajua ukishakuwa rais hutaki kuwa na watu wengi.
Rais tunakuwa una mizigo mingi, lazima usaidie.
Hapana, huyo huyo mmoja atabeba kila kitu.
Ahmed Ally akitaka msaidizi, Ahmed Ally akihitaji msaidizi, bwana mimi nabeba faili, wewe utashika mkoba.
Nani? Msaidizi wa nini? Namfukuza kazi.